Sio kisababishi.
Hawezi kuwa kisababishi.
Kisababishi yani chanzo cha kupata ni kunywa au kula.
Hawezi kubeba vimelea huyo nzi.
Hawezi kubeba. Lakini wewe ukila au kunywa yale maji au chakula ambacho tayari kina nini? Kina kinyesi, yani kina nini? Kina uchafu ule ambao umetokana na mtu aliyejisaidia mwenye maambukizi, ndio unaupata.
Tunajaribu kuwaza mazingira ya kupata hichi kinyesi ambacho ni cha mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa wa polio, kwa sababu nzi ndo kama alivyosema, nzi ndo tunaamini akitua pale anaweza akatoka pale akafika labda kwenye chakula au maji.
Yes.
Sasa inasafirije kutoka huko mpaka huku mahali kwenye maji au kwenye chakula?
Kwenye chakula. So,
Tunajaribu kuwaza hayo mazingira fikafikaje kama nzi hawezi kutoa vile vimelea kule na kuvileta huku, haya mazingira yanakuwa yamekaa.
Ushirikiano kuna nani hapo katikati? Au kuna uzembe gani?
Okay.
Yaani hapo shida hapo connection.
Hakuwaje? Manake
Okay, kuna kitu kitaalamu kinaitwa reservoir na host. Anayebeba na kisababisha na kisababishi. Sasa kwenye hiki tofauti. Yaani unakipataje ni kwamba either mtu ametumia nini choo.
Okay.
Kwa hiyo kile kinyesi kikaenda kwenye vyanzo vya nini? Vya maji.
Vya maji.
Ndio.
Okay.
Kikienda kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo ukinywa yale maji, mtu akaenda akachota yale maji kwenda kuyatumia either kunywa, either kunawa, sawa, mikono pasipo kutumia nini sabuni. Umenielewa? Sasa ukishanawa yale maji ambayo yako tayari contaminated, ukapeleka mkono wako kwenye mdomo kula, tayari unakuwa umefanyaje? Umeambukizwa. Umeoshea vyombo vyako yale maji. Kwa hiyo ni kisababishi tosha.
Okay.
Sio lazima hizi.
Hapo najaribu sasa kuelewa.
Hapo nakuja mfumo.
Kuna chakula, tumeongelea chakula hapa. Umeosha matunda yako, umeosha kwa maji yale machafu.